Ni Alhamisi ya Julai 24 mwaka huu 2025. Mtazamaji wa Uhondo TV, karibu ni kupitisha katika vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Jamvi la Habari, Tanzania na Uturuki zaweka lengo kubwa la kibiashara. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Kampeni ya Mama Samia Legal Aid yazidi kuleta mafanikio. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Maliasili yapongezwa kwa kutekeleza maono ya Rais Samia. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Bodi ya TMA yakagua utekelezaji vituo vya rada ya hali ya hewa. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Balozi Kambanga awakaribisha wajumbe wa Tanzania nchini Rwanda. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili kiundani zaidi, gazeti la Jamvi la Habari. Tukihamia katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, mapenzi kugeuka uwanja wa mauaji yabainika ni mzizi wa vifo kwa mamia ya watu nchini, wanaume waongoza kupoteza maisha. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mahakama Kuu yaitisha mashauri mawili kufutwa kanisa la Gwajima. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Saa 78 za roho juu kwa watiania wa ubunge CCM. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Aliyekuwa jaji mkuu Kenya ajitosa urais akitumia mitandao kuchangia fedha. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mitihani zimamoto, mizaa kwenye simu, uhaba maji na miji kutanuka. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Watendaji INEC kaeni na vyama vya siasa. Habari hii pia kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukihamia katika gazeti la Uhuru ukweli daima, Majaliwa sekta ya elimu imepaa, aeleza jinsi serikali ilivyoboresha sera ambayo inataka elimu ya amali na stadi za ufundi ziwe sehemu muhimu katika mitaala ya mafunzo. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Mawaziri SADC kujadili siasa, ulinzi na usalama. Mawaziri wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC wakutana leo kujadili mambo mbalimbali yakiwemo masuala ya ushirikiano wa kisiasa, ulinzi na usalama. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. TRA siku 30 zatolewa kuchukua bidhaa vinginevyo kupigwa mnada. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 14 hadi wa 22 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Ukurasa mpya wa kibiashara Tanzania na Uturuki. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Wakandarasi mji wa kiserikali wakaliwa kooni. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Dr. Mwinyi asema mpaka mfano wa kuigwa kwa vizazi. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Idadi ufadhili wanafunzi Samia Scholarship ya paa. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Tukihamia katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Kafulila ataka PPP ya ufanisi dira ya mwaka 2050, ataja faida tatu, ahimiza sekta binafsi uchumi wa kisasa. SMZ yataka mchango wa rasilimali watu kuitekeleza. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wajumbe CCM sasa kufyeka wagombea Agosti 4, ubunge viti maalum Julai 30, uteuzi wa mwisho Agosti 22. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Benki ya Dunia kugharamia mradi wa umeme Uganda na Tanzania. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. INEC Yaagiza watendaji wakutane na vyama vya siasa. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tanzania Uturuki kuimarisha biashara uwekezaji. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kelele za ponza ba klabu za usiku Kinondoni. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Balozi Kombo ataja vyanzo migogoro nchi za SADC. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. SUA yaja na mitaala 6 walimu amali. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tukihamia katika gazeti la Mwananchi, hatari kwa wapenda intaneti ya bure. Wengi hujiunga wanapoikuta kwenye kumbi za starehe, hoteli na maeneo ya wazi bila kujali usalama. Wataalamu wataja athari. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Hatma ya Polepole mambo bado. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Athari za baridi kiafya na mbinu za kujilinda. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Rushwa rafu zaibua hofu, watiania udiwani na ubunge. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Tukihamia katika gazeti la Majira, mbivu mbichi kuhusu Polepole swala la muda. Balozi Kombo asema ameona taarifa yake kama wengine, asema taratibu zake zikikamilika kwa utumishi wa umma taarifa za kina zitatolewa. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Polisi Shinyanga ya kamata 125 kupitia operation. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Waziri Kombo aagana na balozi wa Slovakia. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Naibu msajili, amani ni kipaumbele cha msingi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Wachimbaji 500 wahofia kufukiwa kifusi, 10 wafariki. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Majira. Utawala wa Trump wajiondoa UNESCO tena. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Majira. Wawili jela kwa ukatili wa kingono kwa watoto. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Majira. Na gazeti hili la Majira ndilo linatutamatishia vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Mimi ni Nuru Mangi na hii ni Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, like na kushare ili uwe wa kwanza kuendelea kupata habari zetu.